Mara nyingi utakuwa umekutana na links au matangazo au vitu mbalimbali ambavyo vinaashiria huenda ujaribu bahati yako ama uweze kupata utajiri ama sijui njoo kwetu tutakuwa tajiri au fanya hivi utakuwa tajiri, na baadhi ya watu wamekuwa wakivipuuzia saa nyingine, au saa nyingine wengine wamekuwa wakivifanya pasipo kupata matunda hayo ama faida hiyo. Sasa leo Ayo TV nakukutanisha na Mtanzania, kijana wa Kitanzania ambaye alidiriki kuacha chuo, elimu ya chuo ya kikuu na kuweza kufanya mission nyingine tofauti tofauti, na hatimaye leo anakuja anakuambia namna gani ambavyo anaweza kufanikiwa. Lakini mtu ambaye amepitia misukosuko mingi, kupitia Exclusive E utaweza kufahamu, na huenda kama kijana ambaye uko mtaani uliyekata tamaa utajifunza au kupata kitu ambacho kitaweza kukusaidia. Karibu sana, hii hapa ni exclusive interview na Ayo TV. Brother, mambo vipi?
Ah, safi brother, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Avitus Seveliani Wibingire.
Okay.
Sure, historia yangu mimi kidogo nimekulia kijijini. Nilisoma kijijini mkoani kwetu Kagera primary na sekondari nimesomea huko huko nyumbani. Maisha kidogo yalikuwa ni maisha ya kawaida. So baada ya O level nilifanikiwa kufaulu kwenda Arusha. Arusha nikachaguliwa kombi CBA. Baada ya hapo pia nilifanikiwa kufaulu kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. DUCE, nikawa nimechaguliwa kozi ya ualimu, ingawa katika kufaulu kwangu sikuwa na malengo ya kuwa mwalimu. Nilikuwa nimepanga nipate kitu kingine labda kama udaktari, nilikuwa nimeapply, lakini kwa kuwa kipindi hicho serikali ilikuwa na priority ya kupata walimu wa sayansi, kwa hiyo tukawa tumepelekwa kule. Basi kwa ikabidi niende kusoma, lakini katika mwaka wangu wa kwanza wa chuo nilipata pigo jingine kidogo, mzee wangu alifariki. Baada ya mzee wangu kuwa amefariki, niliangalia kidogo maisha nyumbani, kwa sababu mama alikuwa mama nyumbani, wadogo zangu walikuwa kwenye mashule kidogo ya private na issue kama hizo.
Kijiji gani? Kijiji gani?
Kijiji kinaitwa Lwambaizi, Karagwe, Kagera. Ya, kwa hiyo baada ya hapo nilivyoona hali kidogo imekuwa hivyo, nikaona sasa ni kitu gani naweza nikafanya, kwa sababu mpaka babangu anafariki alikuwa mwalimu kidogo. Kwa hiyo niliangalia kidogo maisha tulikuwa tunakaa nyumbani, nikaona na mimi sasa ninaenda kufanya kazi hiyo hiyo kwa mwalimu, nikaona haya maisha huenda ni kidogo sitaweza kujikwamua na kuwakwamua wadogo zangu. Kwa hiyo nilivyorudi chuoni nikafanikiwa kusoma. Baada ya hapo nikasoma soma mpaka nikafanikiwa kumaliza mwaka wa kwanza, lakini nilivyoingia semista ya pili, semista ya kwanza mwaka wa pili, ikabidi nichukue maamuzi magumu kidogo. Nikamwambia mama, sasa itabidi ni uweze kufuata ndoto zangu, naona hapa nilipo sitaweza kufanikisha malengo yangu mbeleni, hata nikimaliza haya masomo mbeleni kuna vitu kidogo sitaweza kuvifanikisha. Basi mama alinipa baraka zote. Kwa hiyo nikaingia mtaani kidogo, nikaanza kufanya fanya issue za nilianza kilimo, nikawa naweka window kwenye kompyuta antivirus kaweka, lakini niliweza kupata changamoto kidogo, kwa sababu kidogo mwanzoni biashara haiwezi kuwa easy kama ambavyo watu nawaza. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka 2017 mwezi wa kwanza naacha chuo, nikapiga piga biashara mpaka mwezi wa tano humo, lakini hali bado ikawa ni ile ile, hadi nikawa nawaza najuta. Wenzangu walikuwa chuoni wananiambia kwa nini usirudi chuo ukasoma, kwa sababu kidogo biashara ilikuwa tight, hadi nikaa kidogo kama najutia maamuzi yangu, umeona. Kwa hiyo lakini ilivyofika mwezi wa sita kidogo nikawa naangalia angalia sana mitandaoni na scroll naangalia ni kitu gani naweza nikafanya mitandaoni kwenye YouTube. Nikawa nimemwona kijana fulani wa South Africa anaitwa Sandile, anaifanya issue za trading forex na nini. Nikawa najiuliza hichi kitu gani wanakisifia nini, wanaonekana wanapatapata pesa na vitu kama hivyo. Nimeweza kuona nitafute mahali ambapo ni Mtanzania gani atakuwa anafanya hichi kitu. Kwa hiyo katika kutafuta tafuta YouTube nikawa nimekutana akaunti ya Da Forex, ndio nanili CEO wake alikuwa anaitwa Brighton au Karosi. Kwa hiyo ikabidi nimtafute kwa namba alizokuwa ameziweka pale, nione training yake inaweza ikawa Inaweza ikanigharimu kitu gani. Nilikuwa kwenye mwezi wa 7, mwezi wa 8, 2017. Baada ya kumtafuta akaniambia training itakuwa inagharimu 500,000. Kwa kipindi hicho katika struggle zangu na vitu kama hivyo, nilikuwa bado nilipatapata biashara kidogo, nilikuwa bado sijaweza kuipata hiyo 500,000. Kwa hiyo nimembembeleza, akaniambia hapana, kaa, akanipatia linki za kusoma mitandaoni, akaniambia kaa usome kwanza, utakapopata hiyo pesa utaweza kunitafuta. Basi nimepambana pambana mpaka ilipofika mwezi wa kwanza mwaka 2018 niliweza kukipata hicho kiasi cha laki.
Cha 500,000.
Ndio. Niliweza kukipata katika upambanaji wangu, nikaweza kumletea. Nikamletea, akanifundisha kwa huo mwezi wa kwanza, alinifundisha kwa kipindi cha wiki moja, I remember, lakini akawa ameniambia tunafundisha wiki moja na kutakuwa na ni kama mentorship, tunaweza tukasema kama anakuguide. Baada ya kufundisha kipindi cha wiki moja utakuwa chini ya uangalizi wake kwa maisha yako yote. Kwa hiyo ni kama mentorship, ya lifetime mentorship tunaita. Kwa hiyo nikaingia kule kidogo, nikaanza kupambana pambana nikiwa na miaka 22,
Ukiwa na miaka mingapi? Ambapo sasa hivi una mingapi?
saizi na 23. Ndio mwaka huu mba nitatimiza sasa na 23. Kwa hiyo baada ya kufanya hiyo training akanielekeza kabla hujaanza kufanya hichi kitu huwa kuna live account ambazo unaweka pesa yenyewe ya ukweli. Lakini before hujaweka pesa, kwa sababu kidogo biashara ina involve risk, kuna account ambazo huwa ni za mifano tunaziita demo account. Nikapele demo account, nikafanya fanya nayo kidogo, nilivyoona nimeweza kupata experience kama ndani ya miezi miwili kutoka huo mwezi wa kwanza, wa pili, mpaka almost miezi mitatu mpaka mwezi wa 4 nikafanikisha kupambana. Nilikuwa na 100,000, nikamwomba na mama kijijini akapambana, akanitumia 100,000 kama na nusu, nikafanikisha ambayo ilikuwa almost kama 250,000, nikafanikisha kuweka hiyo pesa, nikaingia live account. Live account ambazo zilikuwa kama $100 kwa hiyo pesa ya Kitanzania 250,000. Kwa hiyo nimeweka ile pesa, nimepambana pambana kidogo, struggle ilikuwa mwezi wa 4 huo nimeweka, lakini baada ya kipindi fulani zile pesa nilipata drop.
Yaani hizo fedha unavyoziweka unazifanyaje? Kuna mwingine anakuambia ninaweka fedha yangu kwenye nyanya, nauza nyanya.
Okay.
Wewe unaziweka fedha zinafanyaje?
Hizo pesa kuna madalali ambao tunaita ma brokers, una deposit pesa kwenye akaunti yake, alafu yeye atakuwa na kuruhusu kuweza kuuza na kununua.
Yaani kama mtu anavyochukua zile kuuza hizi fedha za kigeni, anachukua labda dola 200, dola 100, anakuja anaiuza kwa staili hii.
Ndio. Ndio, labda utachukua utauza GBP, labda Great nanili pesa ya London, utanunua dola labda ya Marekani, au utauza Australian dollar, vitu kama hizo, kwamba utakaponunua kwa expansion itakapopanda, kama umenunua itakapopanda utapata faida, kama umenunua ikashuka kidogo at the same time utapata hasara. Lakini katika kupata hii kuna jinsi utakavyoseti hasara na faida. Kwa hiyo ukishakuwa na ile right knowledge, ukishajifunza jinsi ya kumanage hivi vitu, obviously utakuwa katika wakati mzuri wa kuweza kuwa profitable, naweza nikasema kufanikiwa, kuwa na hasara kidogo na so yani faida nyingi tunaweza kusema.
Sawa. Okay, turudi hapo hapo. So baada ya wewe kuweka hizo fedha sasa, maisha vipi yalibadilika au maisha bado yaliendelea kubaki yale yale?
Maisha kidogo yanaenda kwa yale yale, kwa sababu niliingia na malengo, tunaziita expectation. Niliingia na expectation kubwa kwamba nitafanya vitu vikubwa ndani ya muda mfupi, umeona nitaweza, kwa sababu kwa tunaingia utakuta mtu kaitoa ile $100 kaipeleka mpaka labda $10,000, karibu milioni 21, unaweza nikifanya hivi na mimi. Lakini kwa kipindi cha muda mfupi nakumbuka ile pesa niliweza nilipoteza ile pesa kwa sababu niliingia na expectation kubwa, naweza nikasema,
Yaani ulipata hasara sasa.
na nilipata hasara.
Ukajutia.
Ndio nikajutia, na nikajutia kwa sababu Ni mambo niliyafanya mimi kwa sababu sikufuata zile rules, na tunapokuwa tunaingia kwenye ile biashara unakuwa na malengo makubwa kwamba nitafanya vitu vikubwa ndani ya muda mfupi. Lakini baada ya hapo nikaweza kujua makosa yangu, nilifanya kitu hichi na hichi. Nikaanza struggle tena pole pole, nilikopa tena, niliweza kukopa tena 500,000 kwa washikaji. Nikapambana ile 500,000 ilikuwa kwenye mwezi wa 7, ile 500,000 niliweza kuipeleka mpaka kama milioni 2 na kitu, milioni 2 na kitu.
Okay.
Baada ya hapo nimepambana pambana mpaka kufika milioni 2, mpaka kufikia mwezi wa 12 niliweza kuitrade ile milioni 2 nikaifikisha mpaka milioni 15.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ni una mtaji wa milioni 15 ama biashara yako au una faida milioni 15?
Ndio, mpaka sasa nikasema na faida ya milioni 15, ambapo baada ya kufikisha hicho kiasi nikawa sasa unapokuwa unaikuza kwa spidi kubwa, unakuwa unachukua, tunasema ni riski, unakuwa unachukua riski kubwa. Kwa hiyo baada ya kufikisha kiwango kikubwa kidogo, baada ya kuwa na mtaji mzuri, sasa ninaweza kuwa nikachukua riski ndogo na nikapata faida nzuri hata kwa mwezi.
Okay, ambapo kwa mwezi unaweza kuingiza shilingi ngapi?
Kwa mwezi naweza nikaingiza hata milioni 1.5 mpaka milioni 2.
Sawa, mama yako baada ya kuona hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho kwa mzazi ambaye yuko kijijini ni ngumu kumuelewesha akaelewa. Anaaminika vipi ama anaelewa vipi kuhusiana na hilo?
Kwa kweli mama baada ya kuona nimeweza kuishi mjini, nilikuwa namuombaomba vipesa na nini, baada ya kuona nimeweza kuishi huku na nikapanga kodi mwenyewe, nikawatumia wadogo zangu, na wadogo zangu kidogo mwingine yupo chuo ana mkopo na vitu kama hivyo, nikaweza kuweza kumlipia hata karo kidogo, na mdogo wangu mwingine yuko form 5 pia mwenyewe nikaweza kuchangia kitu. Maisha ya mjini kidogo nikaweza kupanga nyumba nzuri, kama sasa hivi kidogo napanga nyumba hata kidogo hata 300,000 kwa mwezi nalipa, naweza kulipa.
Kwa mwezi.
Kwa hiyo pia nimeweza kuextend biashara zangu nyingine kidogo, nimeweza kununua shamba la miti Iringa. Ndio kwa nafanya kilimo cha miti pia.
Kwa hiyo unafanya kilimo cha miti pia. Unasomesha wadogo zako wangapi?
Wadogo zangu wapo wanne.
Okay. Kwa hiyo unasomesha wadogo zako wanne na una shamba kama hivyo, si ndio?
Ndio bro.
Shamba lina gharama gani au kiwango gani cha gharama ambapo ulianza nacho?
Shamba lile kiwango nilinunua ilikuwa ni eka moja, kama eka 1.5 kwa miti ambayo imeshakuwa, nilinunua kwa milioni 3.
Unatamani kurudi shule? Kwa sababu umaskini ulikukimbiza shule.
Hapana, kwa sababu ndio.
Wewe sasa kidogo umaskini unaisha, unatamani kurudi shule?
Hapana, siwezi kumshauri mtu kumwambia kwamba mtu shule ni mbaya au iko vipi. Mwenyewe nilikuwa napenda shule sana, hata matokeo yangu ni mazuri mno ya form 4, ya form 6, matokeo mazuri. Hata pindi natoka chuo GPA yangu ya mwaka kwanza ilikuwa nzuri vizuri, lakini inatokana na malengo yako mtu uliojiwekea. Kwa hiyo kwa sasa kidogo kurudi shule bado sijafikiria, mpaka kwanza kidogo nitimize malengo yangu fulani ambayo nimejiwekea, walau kwa mbeleni niweze kuwa naingiza kipato fulani kizuri kikubwa, niweze kuongeza wigo wa biashara yangu na vitu vingine kama.
Unamwambiaje Mtanzania kama wewe, kijana mdogo miaka 23 ambaye amejikatia tamaa, labda ambaye haamini sana kwenye mambo mengine, yeye huenda aliamini sana kwenye swala la elimu na alipofeli basi amekata tamaa. Wewe unamwambiaje mtu namna hiyo?
Ninamwambia kwa kweli asikate tamaa, asione kwamba labda huo ndio mwisho wa maisha, kwa sababu biashara zipo nyingi na cha kufanya mtu kama una moyo wa kufanya biashara. Siwezi kumwambia mtu kwamba biashara yoyote, hamna biashara rahisi duniani. Hata hii biashara yenyewe ya forex ninayofanya kidogo ina changamoto zake kubwa, umeona. Lakini ikikukuta wewe ni mpambanaji, unaweza kukaa ukasema nitachukua muda wangu kufanya hichi kitu, nitapambana hivi na hivi. Kiukweli maisha ni simple kama wewe ni mpambanaji.
Na inakuhitaji uwe nini na nini ili uweze kufanikiwa kama hivyo ambavyo umefanikiwa?
Itakuhitaji sana kuwa mvumilivu, itakuhitaji sana kutopenda matokeo makubwa, kutopenda vitu vikubwa ndani ya muda mfupi, kwa sababu forex, soko la forex ni mahali ambapo linaweza likakupatia pesa nyingi ndani ya muda mfupi na pia linaweza likazichukua ndani ya muda mfupi kama hautaweza kuwa na, naweza nikaita knowledge, kama akili ya kufanya vile vitu na kuweza kupunguza riski, naweza nikaita Kupunguza madhara ya kile kitu itakavyokuwa. Kwa hiyo ukishakuwa na knowledge nzuri ya kufanya ile biashara, mambo yote yatakuwa vizuri.
Sawa. Nikushukuru sana bana kwa time yako.
Asante brother.